Moja kati ya habari ambayo imeonekana kusisimua na kuleta taharuki ni mama mjamzito kufariki kwa kukosa pesa. Sasa mama huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Mariam Zahoro mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mumbwi wilayani Handeni, Tanga. Amefariki dunia akiwa kwenye kituo cha afya Kabuku kilichopo wilayani humo, ikidaiwa kuwa alikosa huduma ya upasuaji baada ya kushindwa kulipa shilingi za Kitanzania 150,000, 150,000 alizotakiwa kutoa kwa ajili ya huduma hiyo. Sasa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Novemba 11 kwenye kituo hicho, ambapo mama mzazi wa marehemu Hadija Athumani amesema wahudumu hawakumfanyia mwanaye operation kwa kudai hela ya matibabu. Alinukuliwa akizungumza hivi: "Nilinyanyasika, nikatukanwa kama mbwa. Alitakiwa kufanyiwa operation, hawakuweza kumfanyia kwa sababu hatukuwa na hela na mimi ni fukara. Mwanangu aliniita akasema, mama njoo hapa nakufa. Sasa mimi sina uwezo. Nikakaa pale, akawa anasema mama nishike mkono, mama nishike kichwa. Nililala chini, sikuwa na cha kufanya. Akanipa mkono akaniambia mama nakufa, ndipo alipofariki." Sasa habari hiyo ya kusikitisha, mama wa marehemu alizungumza hivyo. Sasa kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amesema serikali inalifanyia uchunguzi jambo hilo ili kubaini chanzo cha tukio. Wakati mkuu wa wilaya akisema hivyo, sasa waziri wa afya Ummy Mwalimu yeye amesema amepokea kwa masikitiko habari za kifo cha mjamzito na kichanga chake kilichotokea Handeni Tanga Novemba 11, 2023 katika kituo cha afya hicho cha Kabuku, kwa kinachoelezwa kuwa chanzo ni uzembe wa watumishi wa kituo hicho, ambapo amesema tayari watumishi watatu wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi ambao unaendelea. Ummy Mwalimu alinukuliwa akisema hivi: "Tayari mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ametuma timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa inayojumuisha madaktari bingwa wawili, daktari bingwa wa wanawake na uzazi na daktari bingwa wa huduma za usingizi ili kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Lakini pili, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni amewasimamisha kazi watumishi watatu walioshiriki kumpatia huduma mama huyo tangu alipopokelewa kituoni hadi umauti ulipomkuta ili kupisha uchunguzi wa tukio hili baya na lisilopaswa kuvumiliwa. Lakini jambo la tatu pia aliendelea kuzungumza kwamba tuhuma hizi pia tayari zimeshapokelewa na mabaraza ya kitaaluma, Baraza la Madaktari Tanganyika MCT na Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania TNMC na vyombo vingine vya dola kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo ninaelekea MCT na TNMC ndani ya siku 7 kuanzia leo kuniletea taarifa ya uchunguzi wa tukio hili la mapendekezo ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Niwahakikishie umma wa Watanzania kuwa baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi, kila mtumishi aliyehusika atachukuliwa hatua kali za kitaaluma, kiutumishi na kijinai, ikiwemo kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kijinai pale itakapothibitika hivyo. Ndivyo Ummy Mwalimu alivyozungumza kuhusiana na taarifa ya mama huyo ambaye amesemekana kufariki kutokana na kukosa pesa tu. Just imagine mtu anakosa pesa anapelekea kupoteza uhai. Sasa nataka nipite kidogo kwa maoni ya Watanzania wenyewe baada ya kumpoteza mama huyu pamoja na kichanga chake. Moja kati ya mdau ameandika sijapenda jamani. Lakini namuona Katarina Karatu yeye ameandika jamani jamani, akaweka na masikitiko. Pelekeni bajeti kwa huduma ya mama na mtoto jamani. Ile bajeti ya luxury ya wake wa viongozi kulipwa, tafadhali iwekeni huku. Watu wanakufa mno na watoto wadogo, ila bila ya afya toto afya kadi rudisheni. Serikali muheshimuni na Mungu jamani. Mwingine ameandika hivi, how can you just live mtu anakufa kisa hela jamani? Kwani angezaa alafu adaiwe ingekuwaje walai? Tubadilike. Mwingine kaandika hii haiko sawa kabisa. Kwa nini basi wasimzalishe kwanza alafu wakubaliane kuhusu malipo? Mwingine amekuja ameandika umaskini ni mbaya sana. Mungu atupe neema ya kukataa cheni ya umaskini kwenye vizazi vyetu. Wenye imani tuseme amen. Mwingine ameandika kuna vifo Mungu hajavipanga kabisa, basi wanadamu wameviharakisha. Mwingine kaandika hii habari imeniuma sana, uchunguzi ufanyike, ukweli ujulikane na haki itendeke. Kiukweli maoni ambayo yametolewa hapa kwa 100% Watanzania wengi wameshangazwa na habari hii na wengi wameumia sana, na wametoa ushauri kwa serikali kuweka bajeti ya mama na mtoto. Kiukweli wanawake wanaumia na kiukweli wanawake wanapoteza maisha, ndivyo ambavyo wadau wamesema hivyo kuhusiana na sakata hili la mama mjamzito kufariki kwa kukosa pesa Ya 150,000. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nikuruhusu na wewe, nikualike na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa VOT Media useme neno kuhusu hili la mama huyu ambaye amepoteza maisha huko mkoani Tanga. Na mimi ni Latifa Leonard binti wa Kita.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.